Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia aina kuu tano za ex ambao utakumbana nao pale mnapoachana. Inawezekana ulikuwa uelewi kwamba ex wanatofautiana. Ex wako inawezekana awe ni tofauti na ex wa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kumbuka binadamu huwa wana tofauti ya tabia, maamuzi, lakini pia namna ya kujiweka. Sasa utashangaa ex wangu ni difficult, mgomvi, haeleweki, lakini mwingine yuko poa baada ya kuachana na uwezo wa kufuta yale maumivu na kumove on. Sasa issue ya mahusiano, issue ya kuachana ni complex, kwani baadhi ya ex watakuwa ni marafiki na watakuwa karibu na wewe baada ya kuachana, lakini wengine watakuwa wako mbali sana, watajitenga zaidi, lakini pia watakuwa ni wakorofi kuliko kawaida. Tuanze kwanza na ex namba 1 ambaye utakutana naye baada ya kuachana. Ex wa kwanza atakuwa ni yule mlalamishi au tunamuita ni grumpy ex. Hawa huwa wako hivi kwamba unashangaa kwa kitu kidogo tu wanalalamika, yani hawaeleweki kabisa. Unashangaa yeye yuko tayari aongee na marafiki zako, aongee na marafiki zake, na akilalamikia baada ya mahusiano yale kuachana au kuvunjika. Lakini pia unashangaa inapotokea akakutana na wewe njiani, ni rahisi sana kukushiti na kukupotezea na asikusalimie kabisa, akukaushie. Lakini pia ni mkorofi, na kama ilitokea kuna kitu alikiacha kwako, kiwe ni kijiko, kiwe ni kikombe, au ni nguo, au ni kitu chochote, yani atakifuata. Tena inawezekana akifuate usiku, tena akiwa ni mkali kama pilipili. Hii ni hatari sana. Lakini aina ya pili ya ex ambao utakutana nao, unashangaa ni yule anayepona maumivu ya mapenzi haraka, au tunawasema ni quick healer ex. Huyu yukoje? Anafanya fanyaje mpaka anakuwa hivyo? Huyu atajifanya kama hamna kitu chochote kilitokea baina yenu, hivyo ataendelea kuishi maisha mazuri na mwenye furaha. Huwa yeye wanapona watu wale ex wa aina hii huwa wanapona haraka maumivu na huwa hawana hisia kali kabisa juu ya yale maumivu yaliyotokea kwenye mahusiano. Lakini ni rahisi sana wale kumove on na wakatafuta wachumba wapya ambao wanawadate na wanaingia kwenye mahusiano haraka sana. Na hawa huwa wana kasumba ya kuwaacha wale wapenzi walioachana wakiwa kwenye maumivu makali na maumivu makubwa sana, lakini wao wakiwa kwenye kufurahia maisha na kudate wapenzi wapya. Na hii ndio maana huwa inawasaidia kupona maumivu haraka, kwa sababu ni rahisi sana kumove on na kuchumbia mchumba mpya tu pale baada ya mahusiano kukata. Kiujumla hao huwa wako poa sana, kwa sababu wao ni rahisi sana kupona, japo ubaya wao kwamba wanawaachaga wale wenzi wao au ex zao wakiwa wanateseka na kuugulia maumivu, na hata siku moja hawatotokea kwamba wakakutia moyo wala kukufanya usahau yale maumivu. Lakini aina ya tatu ya ex ambao utaweza kukumbana nao ni wale marafiki wazuri au tunawaita ni good friend ex. Hawa wakoje? Kwanza huwa hupenda vitu vizuri, yani kwa ujumla ni watu wazuri kabisa, watakuwa ni marafiki wakubwa kwako. Lakini pia unashangaa ni wakomavu kwenye masuala ya kuachana, asikwambie mtu. Yani hivyo ni baada ya muda mfupi tu unashangaa amesha kugeuza ni rafiki. Hii itampelekea kwanza, yani mnashangaa kwamba mmeshaachana lakini bado ni marafiki. Na hii ina maana gani? Hii ndani ya mawazo yake ya yule mtu ex wa sampuli hiyo ni kutaka atengeneze ule ukaribu ili akuweke karibu. Huyo inawezekana bado alikuwa anakupenda baada ya kuachana, kwa hiyo anataka sasa akuweke karibu, huenda atumie hiyo fursa aje akuchumbie kwa mara ya pili. Na siku zote hawa ni watu ambao unakuta hampotezi mpenzi, lakini pia anarudisha au anatengeneza urafiki mpya kwako. Lakini aina ya nne ya ex ambao utaweza kukumbana nao baada ya kuachana ni wale bado ambao unashangaa bado anakupenda, yani still in love ex. Huyu yukoje? Huyu unashangaa haeleweki kabisa, yani kama ame move on au bado anakupenda, yani haeleweki yuko upande gani. Lakini hisia zake huwa ni za kawaida, lakini japo muda mwingine unakuta ana hisia kali juu yako, lakini muda mwingine zile hisia zinakuwa tofauti, yani anakuwa haeleweki, hasomeki, amekuacha au bado anakuhitaji. Yani huyu anakuwa muda mwingi haeleweki kabisa, kwa sababu muda mwingine unashangaa yuko rafiki mzuri, lakini muda mwingine anajitenga na anajiweka mbali.
Hii ina maana gani? Kwamba anapojiweka karibu, ina maana anakuwa anatengeneza mazingira ya kuvuta. Sasa anapojiweka karibu na yawezekana kupigia simu au kutumia message na usionyeshe response yoyote, huyu unashangaa muda mwingine anakuwa mbali kidogo, anakuwa cold kidogo. Lakini sababu za kuachana ex huyu unashangaa, yawezekana either ni masomo ulienda kusoma, ulikuwa ni mwanafunzi ulienda kusoma nje ya nchi au sehemu tofauti na pale, basi ikatokea mkaachana, au bado yeye wewe ulikuwa bado mwanafunzi mkaingia kwenye mapenzi, sasa inabidi umwache ili umove on uendelee na maisha. Sasa unakuta hakuna sababu za msingi za kuachana ex wa vile, ndio maana unakuta bado mnakuwa mnapendana japo hamwezi mkawa wote. Lakini ex wa tano huwa ni wale ambao mnakuta mnaachana salama, au tunawaita ni clean break ex. Hawa wakoje? Hawa ni wale ambao yani mnaachana kwa uzuri kabisa, na unashangaa kwamba mnapoachana mnafikia agreement na makubaliano na maridhiano kwamba sasa kila mmoja akaishi maisha yake, na japo hamsherekei baada ya kuachana, lakini pia haukuwepo ugomvi baina yenu pale mlipokuja kuachana. Mnashangaa nyie sio marafiki wala sio maadui, lakini mnashangaa hamuongei wote, lakini mnashangaa mna makubaliano na haumuwazii mwenzako mabaya wala haumuonei wivu wala kuhisi kisasi juu yake. Lakini pia mnashangaa kuachana kwenu kulikuwa ni simple na kulikuwa hakusumbui. Yani mlireach agreement mkakubaliana, bana, kuanzia leo tusijuane, kila mmoja aishi maisha yake, na nyinyi mnakubaliana. Lakini pia inawezekana watu wengi wanashangaa kwamba either unapokutana sasa na ex wako mpo at the public, ni rahisi sana kutabasamu kwake, yani kwa sababu huna kinyongo, huna mawazo mabaya wala huumii kwa ajili yake. Lakini pia unashangaa huyu mtu yani ni hana kinyongo kabisa. Kwa hiyo basi ningependa nikwambie kwamba ex wa sampuli hii huyu ni bora kuliko ex wote, kwa sababu atakufanya kwanza uishi maisha ya furaha, lakini pia hatoanza kuwa king'ang'anizi na kuzidi kuharibia mudi au kukutengenezea mazingira ya kukuchelewesha kumove on kwenye mahusiano. Basi tafakari juu ya hawa aina tano za ex ambao huwa wanapatikana kwenye mahusiano yaliyovunjika. Hem, jichunguze, angalia wewe una ex wa aina gani na namna ya kudili naye huyo ex, ili maisha yako ya mahusiano yazidi kuwa mazuri na uweze kujua, je, huyu nitaweza kumrudisha au sitaweza kumrudisha, huyu tutakuwa tumeachana au tutaweza kurudiana. Hii inakupa picha halisi ya ex wa sampuli gani, umtreat vipi, umhandle vipi, ili maisha yako ya mahusiano yaweze kuendelea. Kumbuka, unapoweza kuwajua ex hawa vizuri, unapoweza kujua kwamba umeachana na ex wa sampuli gani, hii itakuwa ni advantage kwako, kwa sababu inawezekana kuna mwingine unahitaji bado umrudishe kwenye maisha yako, basi utajua namna ya kufanya. Kwa majina naitwa Johaness John, Love Life Coach, na kama umependa video hii basi usisite kulike, kushare, kucomment, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.